Asema Abu Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume alayhi salatu wasalam anasema, badiru bil a'mali sab'an, badiru bil a'mali sab'an, kimbilieni katika kutekeleza amali kabla hamujafikwa na mambo saba. Mawani, kabla kujazuka vizuizi saba ambavyo vizuizi hivyo vikija vitawapingeni ninyi na kufanya ile khairi ambayo mlikuwa nyuma mna fursa ya kukimbia kutekeleza. Hal tantadhiruna illa faqran munsiyan, je, mnasubiri, mnakaa, mnazuia, mnabaki nyuma katika mambo ya khairi, mnasubiri mpaka maradhi yaje? Maradhi hayo yakishakuja yatawasahaulisha kabisa na mambo ya khairi na mambo ya iman na mambo ya taa. Mtu akishakuwa katika maradhi ana mambo ya ibada tena na taat illa qalilan, unafanya kiasi cha ile afya yako unayokuwezesha peke yake. Sasa leo unayo fursa ya kufanya taat na khairat na a'mal albir na alqurubat, unayo. Famadha tantadhir? Yakulu alayhi salatu wasalam, hal tantadhiruna, mnasubiri nini isipokuwa haya mambo ya saba ambayo Muislamu ikiwa hakufanya mubadara basi ajue kwamba yatamjia. Kwa hivyo kwanza faqran munsiyan, kwanza ni ufukara ambao ufukara huu munsiyan, Mtume alayhi salatu wasalam asema ufukara huu lao utamjia Muislamu utamsahulisha. Alfaqr huwa al-amru al-awwal, jambo la kwanza. Fahal tantadhiruna illa faqran munsiyan, munasubiri ufukara ambao utakusahulisha na mambo ya khairi. Maana yake ni kwamba yule aliyefakiri hana kitu, mara nyingi anakuwa katika mbio za kukimbilia dunia na riziki. Hal ma'ahu waqt fi ta'at? Hal ma'ahu waqt lillahi azza wa jalla walilqurubat? Ana wakati wa kutosha wa mambo ya khairi na taa na qurubat? Qalil. Yuko katika mambo ya kukimbilia dunia. Lesh? Lanahu faqir, yahtaj ila mal, atafuta huku, atafuta kule, atafuta kule, ma fi wakati. Kwa hivyo faqir, fa hadha alfaqr yunsih kathiran min ata'at, inamsaulisha mambo mengi sana ya khairi. Hal tantadhiruna illa faqran munsiyan au ghinan mutghiyan, au mnasubiri utajiri ambao utawafanyeni nyinyi mukeuke mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mweza kupawa utajiri ambao yatawafanya muwe na tughyan, muwe na takabbur, muwe na kibri, na muone kwamba mshafika. Kwa hivyo hamna haja tena mambo ya khairi na mambo ya taat. Msikitini huko, kwenye mambo ya taa huko, mambo ya khairati hupatikani. Limadha? Liannaka utita min almal, umepewa katika mali ambayo imekufanya mali ile tatgha, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Mwanadamu mara nyingi anapoona kwamba ashajitosheleza sasa hana haja ya kitu chochote, anakeuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au ghinan mutghiyan au maradan, au mnasubiri maradhi ambayo mufsidan, yatakuja yataharibu afya yenu na siha yenu, utakuwa huna tena zile nguvu za kufanya taa. Leo unayo chance, leo una afya ya kusimama usiku kumsalia Allah subhanahu wa ta'ala rak'atayn, arba rak'at. Simama. Unasimama katika mipira, unasimama katika mambo ya upuzi na mambo ya abath masaa mawili matatu manne na zaidi. Hal ta'jaz, unashindwa kusimama li ajli Allah azza wa jalla fi jawfi al-layl, fi jawfi al-layl nisf saa. Na leo wewe una nguvu, leo wewe una siha. Kwa hivyo hii fursa utakapoipoteza, jua mbele kuna maradhi ambayo mufsidan yatakuja taharibu siha yako. Pale unaposimama wasimama na la ilaha illa Allah, ukikaa la ilaha illa Allah, wasimama la ilaha illa Allah. Jana ulikuwa unasimama na nguvu zako, unajiona kwamba wewe ndio wewe. Au maradan mufsidan au haraman mufnidan, au mnasubiri uzee ambao utawapelekeeni katika hali ambayo mtakuwa mazungumza hamujui mazungumza nini, yani umepiswa. Unasubiri kupiswa, ndio sasa uanze kufikiria mambo ya khairat. Hiyo khairi utaifanya saa ngapi na wewe umepiswa? Mufnidan min alfanad, walfanad huwa altakhrif fi alkalam alladhi yukharrif fi alkalam, hadha huwa almufnid.
Unaanza kuzungumza maneno ambayo hayaeleweki tena. Jana ulikuwa una fursa ya kuleta tasbih na dhikrullah subhanahu wa ta'ala, hukuweza, ulikuwa unazungumza mambo ya upuzi, unafanya mambo ya mchezo. Sasa ukangoja ukangoja mpaka umepiswa, hujui unazungumza nini. Wewe yati hadha alkhair, hii taa utaipata wapi? Ndio Mtume alayhi salatu wasalam anakukumbusha, akwambia au unangoja haraman mufnidan au mautan mujhizan, au unangoja mauti ya ghafla. Unangoja mauti ya ghafla ambayo yanawachukua watu kwa wepesi, kwa njia isiyoeleweka. Na ndio wakati tulionao leo ya ikhwan. Leo unamwona mtu uko naye anazungumza, ghafla bu ameanguka. Imekuwaje? Hana kitu. Hana kitu chochote. Ameanguka, amekwenda. Mabi shay. Wa kam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin asha hina min ad-dahri. Watu wangapi walio nasiha yao ambao amekufa hana ila yoyote, na mwingine ambaye ni mgonjwa ameishi miaka na miaka na miaka. Watu wanamtaraji atakufa kesho, yuko. Atakufa wiki ijayo, yuko. Paka watu wasema ili hajifi, halifi, utakufa wewe. Wewe utakwenda. Maradh mujhiz ambayo inatapakaa kila pahali, mpaka mengine ambayo yanakuja na sababu visababu mbalimbali, ugonjwa huu, ugonjwa huu, ugonjwa huu, vigonjwa vingine havieleweki. Watu wanatafuta tafsiri yake hamna. Mara waambiwa sijui nyoka, mara waambiwa popo, mara waambiwa corona, mara waambiwa korola, kila aina ya majina. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam ashakwambia au mautan mujhizan, au mnangoja mauti ya ghafla. Ndio sasa uanze kusema ya laitani, ya laitani. Hiyo nafasi ya laitani utaisema sangapi? Au dajjal, au unamgoja dajjal. Fasharru ghaibin yuntadhar. Kama unamgoja dajjali, basi dajjali ni jambo la shari zaidi linalongojewa katika miongoni mwa mambo ya ghaib. Au saata, au unangoja siku ya kiyama. Fasaatu, basi kama mnangoja mnasubiri siku ya kiyama, fasaatu adha wa amar. Saa ndio iliyo siku ya kiyama, ndio iliyo na balaa zaidi na jambo la uchungu zaidi. Nas'alullah subhanahu wa ta'ala an yaj'alani wa iyyakum mimman yusari'u fil khairat wa mimman yubadiru ila al khairat wa mimman yastabiqu ila al khairat.